Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema ya kukufundisha na leo tuna mada nzuri sana, na mada ya leo nasema hivi kwamba unapoanza kutenda dhambi haya yatakutokea. Unapoishi maisha ya kutenda dhambi haya yatakutokea. Rafiki yangu, popote pale ulipo, maandiko anasema wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Yesu Kristo. Lakini pia maandiko matakatifu anasema Isaya 59:1-2 anakuambia hivi kwamba mkono wa Mungu haukupunguka usikuokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yako yamekufarakanisha naye. Sasa leo nataka nikufundishe rafiki yangu, popote pale ulipo, unapoanza kuishi maisha ya dhambi, tegemea haya kutokea kwenye maisha yako. Kwanza utatoka kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu utakuwa na nguvu ya kusoma neno, nguvu ya maombi, nguvu ya kufunga, nguvu ya kusali. Lakini cha pili, hutaupata furaha kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Utaanza kuwa na roho za kujiuaua, utakuwa na roho za kukata tamaa, utakuwa na roho za uchovu, utakuwa na roho za kuona kama haufai. Lakini cha tatu, utajiona ni mtu ambaye huna neema tena ya Mungu na hauna mwelekeo wala maono yatapotea. Watu wengi ambao wamepoteza uwepo wa Mungu, maono yamepotea pia. Watu wengi ambao wamepoteza uwepo wa Mungu, direction ya maisha yao sasa imeanza kuwa ndivyo sivyo. Lakini kitu cha nne utakachoweza ku-experience ni watu wabaya kuanza kukutesa, wachawi, waganga, washirikina wataanza kukuroga, wataanza kukuibia nyota, wataanza kukuharibu maisha yako na kuanza kukutumia na kukufanya kama gari bovu. Lakini kitu cha tano, nyota yako na hatima yako vitaharibiwa. Yaani nikiwa na maana future yako itakuwa na giza. Safari yako ya maisha, usifikiri kutenda dhambi kuna faida yoyote zaidi ya kuteseka. Acha kutamani, acha kuiba, acha kuzini, acha kuiba, acha kusema uongo, acha kutowapenda ndugu zako, acha kutosamehe, acha kuhukumu. Mungu wa mbinguni anahitaji ubarikiwe, anahitaji uinuliwe, anahitaji uwe nyota. Ndio maana akamwambia yule mama aliyezini, nenda mama, umesamehewa, lakini usitende dhambi tena. Nawe kama umezini, umefanya mambo machafu, na kuomba, omba rehema dakika hii, na basi ukiri kutofanya tena. Kwa hiyo kutoishi maisha masafi, kutoishi maisha ya kumpendeza Mungu ni hasara kuliko hasara yoyote. Mimi kuna kipindi mpaka leo najuta kwamba kuna miaka yangu yote ililiwa na nzige, kipindi kile ambacho naenda kwa waganga, kipindi kile ambacho nafanya zinaa, kipindi ambacho nafanya mambo machafu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo na wewe safari yako ya maisha, unapokuwa unafanya huo uchafu, yote unayoyafanya ni kujizika mwenyewe, kuzika hatima yako, nyota yako. Hakuna unaye mkomoa, unakomoa maisha yako. Hakuna unaye mharibu, unaharibu maisha yako. Unapozini tu, nyota yako ikaibiwa, utaanza kuharibu maisha yako. Unaposema uongo, unapoiba, unapodhulumu watu, unapoacha kuwasaidia yatima na wajane, unapoacha kufanya mambo ya kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ya maana unayejiharibu ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakuna wachawi duniani, bali mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwa sababu hata wale wachawi unaowaona ni wachawi wanakuwa na nguvu ya kichawi ya kukuroga kama Mungu hayuko upande wako. Lakini Mungu akiwa upande wako, wachawi wote wanajira nyama yao wenyewe na watalewa kwa kunywa damu yao wenyewe. Soma kitabu cha Isaya 49 mstari wa 26 utajua nasema nini. Nasoma pia kitabu cha Isaya 44 mstari ule wa 24 mpaka Isaya 44 mstari wa 24 mpaka 26 utaweza kujua nasema nini. Kwa hiyo hayo nimekufundisha leo, yajue, yatafakari, yasiondoke kwenye kibao cha moyo wako, yasiondoke kwenye kipaji cha uso wako, yashikilie, yabebe, yatakusaidia sana kwenye safari ya maisha yako ya kufanikiwa hapa duniani na kuwa nyota na kuja kuwa mtu atakayevikwa taji huko mbinguni. Nawapenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu wa mbinguni anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.